Japo kwa ufupi kuhusiana na adhimisho la leo. Na ningependa nianze kwa ufupi pia historia ya adhimisho la sikukuu ya leo katika kanisa. Na nifanye kwa ufupi tu. Kila mwaka tangu baada ya siku hii kupitishwa na ikawa rasmi katika maadhimisho ndani ya kanisa Katoliki, tunakumbuka yafuatayo. Mwaka 1808 katika kanisa la Mtakatifu Nikolaus huko Roma, Padre Francisco Albertini alianzisha jumuiya moja yenye ibada kuu kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika maadhimisho ya ibada hiyo, rafiki yake Padre Gaspari del Bufalo aliungana naye katika ibada hiyo kubwa ya damu ya Kristo. Na alipoanzisha shirika lake basi la kimisionari la damu takatifu, akaliita shirika la wamisionari la damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamuona Gaspari alipata mwanga, alipata maelekezo na alipata mafundisho kimsingi kutokana na huyu Padre Nicolaus, Padre Albertini, samahani, Padre Albertini katika mwaka huo 1808. Hapo bado shirika bado lilikuwa halijaanzishwa. Lakini niruke sasa mpaka baada ya shirika kuanzishwa. Papa Yohane wa 23 baada ya shirika kuanzishwa mwaka 1815 alimuita Mtakatifu Gaspari au alimtambua au alimuona Mtakatifu Gaspari na akamuita ni mtume wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tena akasema sio mtume tu, bali ni mtume mkubwa, kwa maana katika historia hakukutokea yeyote ambaye aliipa uzito au alifanya uzito wa mafundisho kwa habari ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kama Gaspari alivyofanya. Na hivi Baba Mtakatifu akaona huyu abebe cheo hicho na akamuunga mkono sasa alipoanzisha shirika. Na wakati Gaspari anafundisha na kuhubiri sana kwa habari ya thamani ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, msichana mmoja ambaye kwa nyakati zile aliitwa Maria de Matias aliposikia mara kadhaa au mara nyingi mafundisho ya Gaspari alipokuwa akiyatoa pale kijijini kwa huyu msichana Vallecorsa mwaka 1822, naye alivutwa sana na mafundisho ya Gaspari, lakini pia na ibada ambayo Mtakatifu Gaspari alikuwa nayo. Na yeye alipoanzisha shirika la masista aliliita shirika la masista waabuduo damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana mpaka leo hii pale ambapo mapadi wa damu takatifu ya Yesu wapo, kama kuna uwezekano na hamna shida, basi na masista waabuduo damu takatifu ya Yesu nao wapo pia, wakifuata ile roho ya waanzilishi, roho ya waanzilishi. Lakini mwaka 1849 Papa Pio wa 10, kama shukrani ya kurudi Roma baada ya kuondolewa Roma, aliporudi sasa kutoka uhamishoni, alieneza ibada hii ya damu takatifu ya Yesu katika kanisa lote, na akatangaza kuwa sikukuu ya damu ya Kristo iadhimishwe siku ya Jumapili ya kwanza ya mwezi Juni. Lakini baadaye kukatokea mabadiliko mwaka 1914, Papa Pio wa 10 alichagua tarehe 1 Julai kuwa siku ya adhimisho ya damu ambayo ndio leo sasa tarehe 1 Julai. Lakini pia kukawa na mabadiliko tena, Papa Paulo wa 6 alipofanya kalenda mpya ya kanisa Katoliki aliunganisha sherehe hii na sherehe ya mwili wa Kristo kuwa sherehe ya mwili na damu ya Kristo. Mwanzoni ilikuwa inaadhimishwa sherehe ya damu ya takatifu ya Kristo, lakini baba huyu mtakatifu Paulo wa 6 akaunganisha ikawa sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kimsingi katika kanisa tuliadhimisha pia sherehe hii siku Ya Ekaristi Takatifu ambayo mwanzo wake ni ile siku ya Alhamisi Kuu ambayo tumeiadhimisha tena ile siku ya Ekaristi Takatifu, tukafanya na maandamano na ibada ya kuabudu katika maparokia ambayo tumetoka. Na ndiyo maana leo hii kwetu sisi wamisionari wa damu takatifu ya Yesu ni adhimisho la kipekee, na kwetu sisi ni sherehe. Kwa nini? Kwa sababu ya msingi kabisa kukumbuka thamani ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini katika mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana katika somo la Injili Yesu amezungumzia juu ya kikombe cha damu takatifu, lakini mwili wake mtakatifu. Aliporejea kile alichokifanya siku ile ya Alhamisi Kuu, akawaambia twaeni mle, twaeni mnywe, maana hiki ni kikombe katika damu yangu, na twaeni mle, huu ni mwili katika mwili wangu. Na akatuagiza, aliagiza tangu nyakati zile kwamba tufanye hayo kwa ukumbusho, kwa ukumbusho. Na ndio maana maadhimisho yote ya misa takatifu ni kwa lengo hilo hilo la kukumbuka kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia. Kwa kifupi kabisa ndio msingi wa adhimisho. Na kanisa sasa likaweka mwezi wa saba kuwa ni mwezi wa ibada maalum kwa ajili ya damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini sasa tukifuatia hiki ambacho Baba Mtakatifu Paulo wa Sita alisema ni ibada kwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwezi huu wa saba mzima. Kwa hiyo ni rai yangu sisi wanautume wa damu takatifu pamoja na sisi wa misionari, kwa pamoja mwezi huu tuupe thamani, tuupe maana. Kama kanisa linavyokuwa na mwezi wa sita kwa ajili ya moyo mtakatifu wa Yesu, mwezi wa tano kwa ajili ya Mama Bikira Maria, mwezi wa 10 kwa ajili ya Rosari Takatifu, mwezi wa 11 kwa ajili ya marehemu wote. Basi na mwezi wa saba huu, hebu tufanye kitu, kila mtu, kila familia tuenzi ile thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na masomo juu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo yako mengi sana kwenye maandiko matakatifu. Leo tumedokezewa kidogo tu. Tukiangalia somo la kwanza, kitabu cha Kutoka, tumepata habari kwamba Musa alifanya agano, alichinja ng'ombe, akakinga ile damu, na damu ile akawanyunyizia watu, akanyunyizia na madhabahu, akafanya agano. Of course akafanya agano na Mwenyezi Mungu. Lakini damu ile ilikuwa ni ya ng'ombe, ni ya wanyama, tofauti na hii agano jipya ambayo ni ya Kristo mwenyewe. Hiyo tofauti ingeeleweka vizuri, naomba ieleweke vizuri kusudi maadhimisho yetu yawe na maana. Musa alipofanya agano, kwanza tunapoongea juu ya agano, kuna watu waliopo kwenye agano, lakini kuna jambo la pili, kuna maneno ya agano, lakini jambo la tatu, kuna mahali pa agano. Na tukiangalia somo la kwanza, hayo yote yapo. Watu wa agano walikuwa kwanza Baba Mwenyezi wa milele, Mwenyezi Mungu, lakini pia Musa kama kiongozi wa wanadamu waliokuwa duniani, lakini wale watu ambao baada ya Musa kusoma maandiko wakakiri, basi na yale maneno ambayo Musa aliwasomea wana wa Israeli wakakiri, yale ndiyo maneno ambayo yaliweka vizuri agano ambalo Mungu alifanya na watu wake. Na watu wakakiri kwamba yale ambayo Mungu amesema, yale ambayo Mungu ametuagiza tutayafanya. Na leo hii ndugu zangu, tuna maagano mbalimbali. Tuna maagano mbalimbali. Kwetu sisi mapadre tuliopakwa mafuta, tuna maagano na Mwenyezi Mungu, tuna maagano na Kristo ya kufanya kazi yake katika shamba lake. Kwa watu waliofunga ndoa wana maagano ya kindoa. Kwa nao wanaoishi peke yao wana maagano ya kipeke yao pia. Na ambao hata ieleweki wana maagano hawana maagano, basi wao wanajijua wenyewe. Lakini maisha ya mwanadamu ni maagano. Kinachotakiwa sasa tuwe na maagano mazuri. Na maagano hayo mazuri, ningependa zaidi tumtizame Kristo. Tutakapomtizama Kristo na kufanya rejea ya agano lililofanya ambalo lilimpendeza Mwenyezi Mungu, basi hata maagano yetu yawe ni sisi makuhani au ya watu wa familia, maagano yote yatampendeza nani? Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine, tukumbuke kushika maagano yetu, kuishi maagano yetu. Kama hao watu walipoahidi kwamba yale Mungu aliyosema tutayafanya, na sisi leo tuendelee kumwambia Mungu kwamba yale ambayo umetuambia katika maagano yetu na wewe Mungu tutayafanya. Na tunasema hivyo tukijua kwamba bado tuna madhaifu, bado tuna mapungufu, bado hatuelewi.
Lakini somo la kwanza limetaja juu ya madhabahu. Madhabahu ambayo agano lilifanyika. Sasa agano lililofanya we mtu wa ndoa, madhabahu yako ilikuwa wapi? Maagano tuliyofanya sisi wapakwa mafuta, maagano yetu, madhabahu yetu yalikuwa wapi? Kwa hakika madhabahu yetu yalikuwa kanisani yote. Lakini pia yaliunganishwa na meza ya sadaka, meza ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo, kwa nini nasema hivyo? Ili tutakapopata shida na ugumu wa kuishi yale maagano, turudi kwenye madhabahu. Turudi kwenye madhabahu. Kuna madhabahu nyingine ile asili kabisa ni msalabani. Madhabahu yetu nyingine ni msalabani. Lakini kile cha msalabani kinaadhimishwa altareni. Kwa hiyo tukumbuke kufanya yote hayo mawili. Ni wazi na kubali katika utume wetu kama wafuasi wa Kristo, katika utume wetu kama wanautume wa damu takatifu, hatuko watakatifu, hatuko wakamilifu. Japokuwa Mwenyezi Mungu anatusisia sana, Walawi sura ya 19 ya pili, ninyi Mungu anamwambia Musa, sema na watu, waambie watu kwamba ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo wakamilifu. Na Yesu anapomaliza mafundisho yake, Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48, anapotoka mlimani sasa, anapoendelea kufundisha, anasema ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yangu mwema alivyo mkamilifu, au kama Baba yenu mwema alivyo mkamilifu. Kwa hiyo Kristo anakazia ukamilifu. Kwa nini? Turudi kwenye madhabahu. Turudi kwenye madhabahu yaliyofanyika agano kati yetu na Mwenyezi Mungu. Kuna wakati tunachoka, turudi kutafuta nguvu kwenye madhabahu ambayo Mwenyezi Mungu alituita, ambapo kwayo tulifanya maagano. Lakini pia kuna kitabu cha agano, na kitabu chetu cha maagano si kingine isipokuwa maandiko matakatifu. Ndipo tunapochota namna za kuishi maagano. Na Yesu leo ametukumbusha tufanyeje? Ametukumbusha. Na bahati nzuri katika wiki hii wale wamisionari waliotupa mafundisho wametupitisha katika mafundisho mbalimbali mpaka tunakuja kumalizia kikombe cha mateso, kikombe cha damu ya Kristo, kikombe cha agano jipya la milele. Na Paulo akatuambia barua ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 aya 16 kwamba kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Na mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Bwana? Paulo ametukumbusha. Kwa hiyo haya ambayo tumeyapitia kwa wiki hii yatukumbushe tena kwamba tujitahidi kurudi katika yale maagano ambayo Mwenyezi Mungu amefanya na sisi, na kile kitabu cha agano ambacho kila siku tunacho, basi tusichoke kukifungua ili kitukumbushe matakwa au masharti ya maagano ambayo tulifanya na Mwenyezi Mungu. Lakini tunaona jambo jingine kwenye somo la kwanza kwamba agano lile lilofanyika liliendana na damu ya mnyama kumwagika. Damu ilimwagika, lakini sio damu kumwagika tu, watu walinyunyiziwa damu. Ina maana sana. Ni wazi katika agano la kale tunapata wazo kwamba damu ni uhai, na ndio maana maandiko yametuambia usimwage damu, kwa sababu damu ni uhai, na uhai ni mali ya nani? Ya Mungu. Lakini sasa agano lilifanyika kwa kumwaga damu. Hiyo ilikuwa agano la kale, ila haikuondoa dhambi. Tukija kwenye agano jipya sasa tunamuona Yesu aliyemwaga damu yake wapi? Msalabani. Of course kumwagika damu msalabani ni hitimisho. Tunasoma kwamba alimwaga damu alipotahiriwa, tunasoma kwamba alimwaga damu alipopigwa mijeledi, tunasoma kwamba alimwaga damu alipoweka taji la miiba kichwani, tunasoma kwamba alimwaga damu yake alipoangikwa msalabani akafungwa mikono na miguu. Lakini pia tunasoma kama hitimisho alimwaga damu alipofunguliwa ubavu. Kwa nini? Kwa mkuki, katoka damu na maji. Sasa hayo matukio yote hayo yanatuambia ya kwamba kumbe yale ya zamani yalikuwa maandalio ya haya mapya, na sasa tunaangalia haya mapya kama ni agano ambalo lilimpendeza Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunamtizama Kristo sasa kama sababu ya kuishi maagano yetu, sio yale ya zamani tena yaliyofanyika, japokuwa yalikuwa na maana kwa nyakati zake na yaliandaa agano jipya. Hiyo hatuwezi kuacha kutizama zamani, lazima tufanye rejea ya zamani, lakini tunabaki sasa kwa Kristo ambaye amesema, nitazameni mimi, niangalieni mimi, mpate kuokolewa enyi ncha za dunia. Ndugu zangu, niwaombe katika adhimisho hili tumsihi Kristo ili kila mara tunapomtizama tupate kuonja tena ile nguvu ya damu yake iliyomwagika wapi? Msalabani. Lakini tupate kuona pia kwamba Damu yake bado iko hai katika maisha yetu. Ndio maana sisi wamisionari tunatumia ule msemo ya kwamba tunaenda kuangalia au kukutana na haja za watu. Tunaenda kukutana na wale ambao wako nje ya geti, nje ya ukuta. Kwa nini? Tunaongea juu ya kilio cha damu. Na ndio maana tunasalimiana pia, tushirikishane tone la upendo. Tone la upendo ni lipi hilo? Ni yale mahangaiko ya watu na ambayo tunaenda kukutana nayo, ambayo kwayo tukikutana nayo ule upendo wa Yesu wanauonja na sisi tunauonja. Na ndio maisha yetu ya kila siku, na hatutachoka kukumbushana kwa sababu ndio maisha yetu. Ndugu zangu, leo tunarudia tena hayo maagano. Kwa masomo tuliyosoma na mafundisho haya, tunamwambia Mungu utupe nguvu ya kuishi maagano ambayo tulifanya nawe tulipokuwa kanisani, tulipokuwa tukisali. Kwa namna ya pekee utupe nguvu. Na kitabu cha agano ambacho leo kinasomwa tena, basi yale maneno ya agano tuyashike na maagizo ya maagano pia tuyashike. Ndugu zangu, katika Agano Jipya tumesikia kwenye somo la pili wa Efeso hiyo sura ya pili aya 13 hadi 20. Kwa kifupi kabisa tunaambiwa ya kwamba sio damu ya wanyama tena iliyotumika kuleta amani kati ya watu, kuleta upatanisho, kuondoa kile kiambaza cha utengano kilichokuwepo. Sio damu ya wanyama tena, bali damu ya thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo sasa ndipo tulipo. Na ndiyo maana chochote kinachofanyika nje ya sadaka hiyo ni ubatili, ni batili. Tung'ang'anie damu ya Kristo, sadaka ya Kristo msalabani iendelee kuwa hai, lakini iendelee kuwa nzuri katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo ambayo ilimpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa maneno mengine, Mtume Paulo anatufundisha kwenye somo la pili kwamba damu hiyo ni damu ambayo ilifanya amani. Kwa damu yake tumepata amani, imeondoa uadui kati yetu na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa damu hiyo pia imetuletea upatanisho kwa njia ya msalaba. Msalaba ukawa daraja, msalaba ukawa kiungo, msalaba ukawa nguvu, msalaba ukawa upatanisho. Lakini kwa damu hiyo hiyo pia msalaba ikafuta, ikatuleta karibu, ikaondoa umbali uliokuwepo kati yetu na Mwenyezi Mungu, hata kati yetu sisi na sisi ikatuleta karibu. Kwa hiyo damu ya Kristo imetuleta karibu. Na ndiyo maana tunasema ndugu yangu katika damu ya Kristo, ndugu katika damu ya Kristo, kwa sababu tunaunganishwa na upendo mmoja wa damu ya Kristo iliyomwagika wapi? Msalabani. Lakini tunaona pia ni damu ambayo iliondoa utengano. Kwa maneno mengine ni damu iliyotuleta pamoja, iliyoondoa hasira, chuki na kutoelewana kati ya ndugu, lakini hasa iliondoa utengano ambao uliletwa kwetu sisi wanadamu kwa ile dhambi ya asili, tukakosa, ukafanyika utengano kati ya mbingu na dunia au mbingu na nchi. Kristo alipokuja akaondoa huo utengano kwa damu yake wapi? Msalabani. Na ndio maana tunaona damu ya Kristo ni ya thamani, ni ya thamani, ni ya thamani sana. Nimalizie kwa habari ya Injili tuliyosikia. Injili tuliyosikia kama nilivyosema mwanzoni inatukumbusha tena kwa namna moja au nyingine karamu ya mwisho na maagizo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituachia. Anasema, kikombe hiki ni agano langu, kikombe hiki ni damu yangu katika agano jipya. Na anasema twaeni mnywe. Lakini pia anasema mkate huu ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, kama anavyotuambia katika Injili ya Yohane sura ya 6 kuanzia aya 50, 51, 50, 53 nenda mpaka 68. Anaelezea juu ya mwili wake kama mkate wa uzima, na ametuagiza tufanye kumbukumbu hiyo kila mara kwa ukumbusho. Kwa nini? Kwa sababu anataka tuone na tuelewe kwamba ile thamani ya sadaka ya msalabani iendelee kuwa hai kila siku katika maisha yetu. Hiyo ni muhimu sana. Kwa upande mwingine tunahitajika kuishi hicho, na ndio maana tangu Jumatatu tumepata mafundisho ya kutupanua mawazo na uelewa, ili tutakapoishi tuishi kwa akili zaidi, tuishi kwa kuelewa zaidi. Tunapoongea juu ya kikombe cha baraka tuelewe, kikombe cha mateso tuelewe, kikombe cha uzima tuelewe, na vikombe vingine ambavyo hatukutaja pengine tuelewe. Kwa nini? Kwa sababu tukifanya kwa kuelewa kweli itakuwa na thamani katika maisha yetu, na mtindo wetu wa maisha utakuwa na thamani pia, na itakuwa ni mvuto kwa watu wengine. Kwa sababu mwisho mwisho lazima tuwadhihirishie watu kwamba kwa nini tunaongea juu ya thamani ya damu kama namna yetu ya kuhubiri.
Mimi niseme tumuombe Kristo ambaye ametualika leo katika adhimisho hili, tunapokumbuka tena thamani ya hiyo damu yake, lakini pia tunapokumbuka pia mwili wake mtakatifu ambao kwao sadaka ilitolewa na ikampendeza Mwenyezi Mungu, ambao kwao tunashiriki meza moja, ili kila tunaposhiriki hiyo basi tupate hiyo nguvu ambayo Kristo alilenga kwa wafuasi wake. Mwenyezi Mungu atusaidie tuishi katika hiyo imani tulionayo, lakini pia niseme katika Roho Mtakatifu atusaidie kupata mafunuo zaidi ya thamani ya damu ya Kristo, hasa katika utume wetu ndani ya familia, katika pilika pilika zetu za maisha kila siku, katika ujasiriamali wetu, lakini pia kwetu sisi wa misionari katika utume wetu, bado tuendelee kuona thamani ya damu ya Kristo katika utume wetu. Na ninyi wanafamilia hivyo hivyo katika utume wa damu azizi tuendelee kuona thamani hiyo na tuishi kiutume utume katika maisha yetu, na tukawe sababu ya mageuzi ya watu wengine wanaomfuata Kristo, wanaompenda Kristo katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu atuongoze, lakini pia katika Roho yake Mtakatifu atufanye imara. Tumsifu Yesu Kristo.